Hello, hello again, hii ni Bongo Digital TV na mimi ni Voice of Siraji kutokea hapa na karibu. Na leo katika moja ya kauli ambayo ime make headlines na usishangae kuiona katika posti nyingi nyingi hivi kuanzia siku ya leo katika kurasa tofauti tofauti za mitandao ya kijamii ni ile ambayo imeandikwa katika posti ya King Kiba kummention Harmonize kwa jina la Njomba Kimbulu. Yes, Njomba Kimbulu. Kupitia posti hiyo ambayo Alikiba aliweza kuiposti, aliweza kusema kwamba nilitamani kumwambia Njomba Kimbulu asiwachokonoe, maana mtakuwa mmekamilisha malengo yenu. Kwa bahati mbaya Njomba hajawagundua, ila mimi nawajua vizuri, for your information. Kwamba alitamani kumwambia Harmonize kwa kile ambacho alikuwa anakifanya kupitia Insta story yake, na hii ni baada ya Sallam SK kumtag ama kummention katika listi ya wasanii 10 ambao wamefanya vizuri mwaka 2022, lakini pia Babu Tale akimention katika ukurasa wake wa Instagram list ya wasanii 10 ambao pia wamefanya vizuri katika mwaka 2022, na Harmonize aliweza kuapia katika listi hizo zote, lakini pia Alikiba aliweza kuapia katika listi ya Sallam SK akiwa yuko nafasi ya 7, na kwenye top 10 ya Babu Tale Alikiba alikuwa hayumo kabisa. Kwa hiyo Harmonize aliweza kuposti kupitia Insta story yake na kuwashukuru Sallam SK, lakini pia kumzungumzia Babu Tale. Kwa hiyo anachokimaanisha hapa Alikiba kupitia posti hiyo kwamba alitamani sana kumwambia Njomba Kimbulu kwa maana Harmonize asifanye kile ambacho alikuwa anakifanya, lakini kwa bahati mbaya Alikiba alishindwa kumwambia Harmonize kwamba acha kufanya kitu ambacho unakifanya kwa sasa, kwa sababu hawa watu wanatafuta kiki kutoka kwetu. So wewe unazungumziaje kauli hii ya Alikiba kumuita Harmonize Njomba Kimbulu? Weka komenti yako hapo, lakini pia usisahau kusubscribe.